GREENTVONLINE.
CCM oye! Sijasikia sawa sawa. CCM oye! Naitwa Patrobas Katambi, kama mnavyoona sina kitambi, au sio? Na wapinzani wakinipata wanakula vumbi, au sio? Naitwa Patrobas Katambi, nilikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Taifa, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini vivyo hivyo nilikuwa mjumbe wa kamati ya maadili taifa. Katika kamati hiyo tulikuwa watu watano tu. Kwa hiyo naomba myasikilize kwa makini ambayo naenda kuyazungumza, kwa sababu ni mambo yanayohusu maisha yetu na maendeleo yetu wana Dar es Salaam, na hasa hapa ndugu zangu wana Kijitonyama. Wakati huo nikiwa kule, kuna mambo ambayo yalitokea, nikalazimika kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nafasi ya juu kabisa. Yaani kiitifaki ukiangalia hata wabunge wengi wako chini yao kwa kiitifaki. Mambo ambayo nataka kuyazungumza siku ya leo na kwa nini nimefika hapa katika huu mkutano nikiwa mwanachama wa CCM, ninataka niwaambie jinsi ambavyo propaganda, porojo na uongo uongo ambavyo unaliathiri taifa hili, matokeo yake tunakosa maendeleo. Katika Chama cha Mapinduzi, kama ni kupinga sera ama mwenendo wa Chama cha Mapinduzi, mimi nilikuwa namba moja. Ukisikia maandamano, mimi ndo nilikuwa kamanda wao, mlikuwa mnaona kwenye vyombo vya habari. Kama ni kutengeneza vurugu, kutengeneza mikakati ya kudhoofisha serikali na Chama cha Mapinduzi, mimi nilikuwa kocha. Kama wanabisha waje wazungumze hapa. Lakini baada ya kuona mimi kijana niliingia kwenye upinzani ndani ya miaka 14 niliyokuwa huko. Akina Mbowe hawa, kuna msemo wa Kiswahili unasema ukitaka kumjua mtu ishi naye, lala naye na kula naye. Sawa sawa? Hawa watu nimeishi nao, nimekaa nao na tumekula pamoja na tumesafiri pamoja, nikawafahamu wanaleta sura za kinafiki. Na katika unafiki huo, ndugu zangu, leo hii ninavyozungumza, Chama cha Mapinduzi tangu uhuru, mambo waliyoyafanya katika taifa hili yapo ambayo mnafahamu. Mtu yeyote yule akipewa mamlaka, si kwamba wote wanaosimamia nafasi hizi ni binadamu pia. Yapo makosa madogo madogo ya kibinadamu, lakini sio makosa kama ya hawa ndugu zangu ambao naenda kuwasema na wanajitokeza kuomba kura. Kwa sababu ya muda nizungumze machache. Ni sisi wapinzani ambao tulilalamika kwenye taifa hili kwamba madini katika taifa hili yanatutia hasara na wawekezaji wanatuibia. Ni sisi wapinzani tulipiga kelele hizo, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wapo waliopiga kelele, na serikali zilizopita zote zilijaribu kutafuta namna ya kupambana na wizi katika sekta ya madini. Ni sisi wapinzani tuliosema shirika la ndege limekufa, Mwalimu Nyerere ameondoka nalo. Tukapiga kelele huku na kule, lakini bado hakukuwa na hatua zilizochukuliwa kwa wakati huo. Ni sisi wapinzani tukisimama kila leo majukwani tunasema barabara hakuna, umeme ni matatizo, maji ni tatizo. Hao hao wapinzani ndio walikuwa wanayazungumza miaka nenda rudi, nikiwemo kwa wakati huo, na ninakuja hapa mbele yenu kukiri na kutubu kwa haya nitakayoyasema. Lakini sasa kwa kipindi hiki ambapo Chama cha Mapinduzi kimeamua kubadilika, kimebadilika tu si kwa maana ya kutengeneza sare zake, kimebadilika kwa kuanzia kwenye mifumo ya sera, kubadilisha katiba na kutengeneza miongozo ambayo itakuwa na faida kwa Watanzania. Wapinzani wameanza kupiga kelele. Tumeona ndege zimeletwa, wao tayari ni nongwa. Wao ndege zina mabawa, ulitaka iwe na masikio? Hao hao wapinzani wakalalamika walivyoanza kupambana na madini. Mmeona kwenye sekta ya madini wazungu mpaka wamekuja hapa.
Uhuru haijawahi kutokea mzungu kuja kupiga dili na wewe hapa. Ingekuwa Chama cha Mapinduzi kinataka fedha, wale wawekezaji wangekuja hapa na wakasema tunaweka akaunti ya CCM bilioni 300 hii hapa, na mtuachie sisi tuendelee kuiba, na mambo yakaendelea kama kawaida. Lakini CCM ya sasa mbele ya uongozi wa Magufuli wakasema hapana, stopisha mchanga na mambo lazima tukae tuzungumze kwa faida ya Watanzania. Lakini upinzani mmewasikia wanasemaje? Wakaanza kupinga. Uongo kweli? Wakiongozwa na Mbowe, sijui Mbewe nani yule, si ndio? Sasa nieleze ni kwa nini Mtuli aliona hakuna sababu ya kuendelea kukaa kule. Ni kwa sababu muunganiko wa UKAWA ambao tulizunguka pote tukawaambia kwamba tutakuwa na umoja wa vyama vya siasa dhidi ya CCM. Katika makubaliano yale kulikuwa na ulaghai, na ulaghai huo ulikuwa watu wakifanya vikao vya UKAWA kwamba tunaenda kuikomboa nchi hii. Wakitoka hapo wanakaa pembeni, Mbowe na watu wake wanne watano wanazungumza, wanasema kazi yetu hii, huu UKAWA haupo, ila ni lengo ni kuua CUF na NCCR Mageuzi na vyama vingine vyote ili Chadema ibaki kuwa nambari 1. Wanatafuta nini hao? Jambo jingine katika harakati hizo za kusaka madaraka na nafasi, harakati za kusaka madaraka na nafasi, wamekuwa wakitumia kila mbinu, wakati mwingine hata za kujeruhi na kuumiza watu, wakisingizia ni Chama cha Mapinduzi ili wao waweze kupata nafasi. Ushahidi upo na vielelezo vipo. Wameuawa watu mbalimbali, wamejeruhiwa watu mbalimbali. Hata kule Iringa ulisikia kuna moja ya kiongozi alichomewa nyumba yake wa CCM. Wanatengeneza matukio ili wananchi muwaonee huruma na kuwapa kura. Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Leo tuna amani kwenye nchi hii, lakini zao na tunda hili la amani limetokana na haki. Chama cha Mapinduzi tangu kuasisiwa kwake wamesimamia mambo haya. Ukiangalia bungeni katika utaratibu ulivyokuwa ukifanywa na kusimamizi, akina ndugu yangu Bajaji hapa amekuwa yupo, wanazungumza, mnawafahamu vizuri hawa viongozi. Ni lini leo hii mje mniambie Salum Mwalimu ambaye anagombea kwa Chadema, tena hata kumzungumza na mkuza sana huyo ndugu yenu kama hamumjui, ni kwamba kwanza kila fursa yeye anayoona inaweza kumpa ugali anatokea. Alienda kwa Juni pale akagombea, akakosa fursa ile pale Zanzibar, akawadanganya yeye ni mkazi, akagombea Masauni akampiga chini, akapata kura 36. Akaona haitoshi, akaja akagombea ndani ya chama, akapewa naibu katibu mkuu Zanzibar. Wengine wamesema hapa hajafanya chochote Zanzibar, maisha yake Tarime na Dar es Salaam na maeneo mengine Morogoro. Ni Yahaya, hajulikani anaishi wapi. Juzi mmeona anampandisha mama yake kwenye jukwaa. Kwa nini asimpandishe mke wake na watoto tuone kweli huyu amekomaa?
Viva vijana, viva!
Tunahitaji watu ambao kama mmepata shida zenu, mna matatizo, mumfuate Mtuli, anafahamika. Amekuwa mmempa dhamana hiyo kwa miaka miwili, amefanya kazi, lakini angefanyaje kazi katika mazingira hayo? CUF imegawanyika, kuna ofisi Zanzibar, kuna ofisi Dar es Salaam. Wakati huo huo huku UKAWA inavuta, Mbowe anavuta, anaeleza ya kwake. Ndugu zangu, nizungumze kwa sababu ya faida ya muda. Kama ni kuamini sura hizi za wanafiki, hatutafika popote. Ni kwa sababu watu wamepewa uwezo na midomo ya kuzungumza, mnawaona kwenye TV mnawaamini, lakini hawaaminiki hata kidogo. Mtuli alipokuwa amefika palikuwa pagumu sana, anatangatanga, anayumba huku na kule kwa sababu ya migogoro yao ndani ya chama ili waweze kupata manufaa. Ukiangalia tofauti kubwa iliyopo katika Chama cha Mapinduzi na vyama vya upinzani hususan Chadema, wakati Chadema wanawaza kupata nafasi za ubunge na kuongeza ruzuku, CCM inawaza vizazi na maendeleo ya wananchi. Na ilisitoshe, Mpaka leo chama hicho kinasimama mbele yenu eti wanadiriki. Nilimsikia Mbowe juzi anazungumza, nikasema nitaomba nafasi nizungumze kidogo. Anasema eti kwamba Mtulia amenunuliwa, anasema Mtulia kwamba ni msaliti. Hivi ni nani msaliti kama yeye kuwa kwenye chama ambacho anakiita cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kakaa kwa miaka 14, wakati kuna watu wengine ambao wanaziomba fursa hizo, wakiziomba na watafutia figisu. Nani msaliti kati ya yeye na huyu? Anayesaliti demokrasia ni nani? Yeye mwenyewe katika uongozi wake miaka 14 ameshindwa kuwa na ofisi hata ya chama, hata ya pale wamepanga pale. Kiongozi ambaye alipewa, mnamfahamu Mzee Sabodo, alitoa milioni 150 wananchi wachimbiwe visima, wakachukua wakaweka mfukoni wakatafuna. Hao hao watu leo wanasema eti uchaguzi kurudiwa ni gharama, serikali inapata hasara sijui bilioni 1 na ngapi. Walipokuwa wanampokea Fisadi Nyalandu walishangilia kwamba wanaenda kushinda, CCM ikawapiga chani. Hawa hao wanaosema uchaguzi ni gharama, leo hii wanashiriki kwenye huu uchaguzi, wanatumia zaidi ya milioni 300. Si hizo milioni 300 wangeahirisha uchaguzi wakazila kama Arumeru, hizo hizo milioni 300 wazilete Kijitonyama, watengeneze ile barabara inayotoka polisi kuja, sio? Sio unafiki huo? Hawa Chadema mkiwachunguza kwa ukweli mtawaelewa. Mnataka kuuza nafasi hizi serious za kuwasaidia wananchi kwa watu wasiojulikana hawa. Ukiangalia moja juzi, mke wake ametoka kwenye vyombo vya habari analalamika, anasema yeye ndio analipa kodi ya nyumba. Uongo kweli? Na ni kiongozi mkubwa wa Chadema, ameshindwa kulea familia yake, atakukumbuka wewe mwananchi wa Kijitonyama? Kiongozi mwingine analelewa, yani yeye tangu awe Chadema ni kiongozi.
GREENTVONLINE.